Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wa Bongo Habari? Natumaini uko buheri wa afya, na nichukue muda huu kukuletea updates tulionayo kwa siku ya leo, na moja kwa moja hii ni kumuhusu Paul Christian Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Joseph Pombe Magufuli, ambaye Paul Makonda kwa sasa anakabiliwa na kesi ya jinai kwa matumizi mabaya ya madaraka katika uongozi wake kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na kesi hiyo ambayo amefunguliwa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ubungo katika serikali ya awamu ya tano kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Said Kubenea, ambaye alipewa kibali na Mahakama Kuu ya Tanzania kufungua kesi hiyo ya jinai dhidi ya Paul Christian Makonda, huku kesi hiyo ikiwa na mashtaka kadhaa ikiwemo shtaka la kitendo cha uvamizi alichokifanya Paul Christian Makonda mwaka 2017 cha kuvamia kituo cha television cha Clouds Media akiwa ameambatana na askari polisi wakiwa na silaha za moto. Na hili likitajwa na mahakama kuwa ni moja kati ya mashtaka yanayomkabili Paul Makonda, ambapo kesi hiyo ilianza kusikilizwa tarehe 3 mwezi huu wa pili katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni chini ya Jaji Aaron Lyamuya. Lakini cha kushangaza, mshtakiwa Paul Makonda hakufika mahakamani hapo, na hii kupelekea mahakama hiyo ya hakimu mkazi Kinondoni kuahirisha kesi hiyo ambapo ilisomwa tena siku ya juzi tarehe 8 mwezi huu wa pili. Lakini pia katika siku hiyo mshtakiwa Paul Makonda hakufika mahakamani hapo, na kitendo hicho kilipelekea upande wa mashtaka katika kesi hiyo kuomba kupewa kibali cha mahakama cha kumtafuta Paul Makonda kupitia matangazo yatakayobandikwa nyumbani kwake Masaki pamoja na kijijini kwao Koromije, na huku mengine yakibandikwa airports pamoja na kuchapishwa magazetini ili kuweza kupatikana kwa mtuhumiwa huyo Paul Christian Makonda. Na baada ya hapo msako mkali uanze ili kumtafuta. Sasa mtazamaji, ikiwa ni siku moja tu imepita tokea mahakama hiyo ya mkazi wa Kinondoni kutoa kibali cha kusakwa kwa Paul Christian Makonda ili kufikishwa mahakamani hapo, hii leo mshtakiwa huyo amejitokeza hadharani, huku njia aliyotumia kujitokeza hadharani ikitafsiriwa kama ni dharau kwa mamlaka kubwa nchini kama mahakama. Na kitendo alichokifanya Paul Makonda ni ametumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuposti picha ikimwonyesha akiwa na hadubini, na hii ikiwa ni masaa 24 tu tokea mahakama ya Kinondoni kutoa ruksa ya kusakwa kwake. Kitendo hicho alichokifanya cha kuposti katika akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram kimetafsiriwa na watu wengi kuwa ni kama dharau kwa muhimili mkubwa nchini kama mahakama, na huku ikiwa bado anaendelea kutafutwa na kutokuonekana katika mahakama hiyo kusikiliza kesi yake. Yeye ametumia ukurasa huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuposti picha yake. Watu wengi kitendo hicho wametafsiri kama ni dharau, lakini sijajua wengine watakichukulia vipi, kwa sababu Makonda anatafutwa na tunaamini kwamba anajua anatafutwa, lakini yeye hajatokea au hajajitokeza mahakamani kwa makusudi. Na mwisho wa siku baada ya mahakama kutoa kibali cha yeye kutafutwa ili akamatwe na kufikishwa mahakamani hapo, yeye ameendelea ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha, na hii inaonyesha kabisa kwamba yupo na anajua mambo yanayoendelea, lakini yeye mwenyewe tu hajaamua kujitokeza mahakamani hapo. Inawezekana labda kesi hiyo yeye anaichukulia kwa kuiona kama ni kesi ndogo au ni kesi ambayo haimuhusu au ni kesi ambayo tu imefunguliwa kutokana na chuki binafsi za watu walioifungua kesi hiyo, labda kutokana na mambo aliyoyafanya katika uongozi wake. Lakini vile vile pia watu wengine wamedai kwamba hiyo ni dharau anayoionyesha mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam wa zamani wa kutokutaka kutii amri ya mahakama. Bwana mtazamaji, hiyo ni update ambayo tumeona tukuletee kwa siku ya leo, na usiache kutupa pia maoni yako hapo chini ili tuweze kujua wewe unachukuliaje kitendo hicho cha Paul Makonda kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku ikiwa anajua kabisa kwamba anatakiwa kufika mahakamani na ruhusa imeshatolewa na mahakama ili aweze kutafutwa, lakini kwa kuonyesha kwamba yupo ameposti kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini vile vile pia usiache kusubscribe baada ya kutoa komenti yako hapo chini. Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.